Kuna watu wamefungwa vifungo vya rohoni, wameshikiliwa, kazi zimeshikiliwa, biashara zimeshikiliwa, wachumba wameshikiliwa, watoto wameshikiliwa, kifungo cha rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbe kifungo cha rohoni mtu anaweza akatoka, vinaweza vikatoka vilivyoshikiliwa kwenye vifungo hivi vya rohoni. Hicho ndio cha kujifariji ya kwamba kumbe inawezekana kutoka. Maana anasema kuwatoa, maana yake kumbe inawezekana kutoka. Amen. Kumbe biashara inawezekana kutoka, kazi inawezekana kutoka, watoto walioshikiliwa inawezekana kutoka, familia inawezekana kutoka. Bwana asifiwe sana. Fedha zako ambazo zimeshikiliwa zinawezekana kutoka na kuachiliwa. Ndio maana nikasema hii ni wiki ya maachilio. Chochote kilichoshikiliwa lazima kiachiliwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Anasema kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Tukajifunza kumbe kuna nyumba za kufungwa, yani umefungiwa mahali fulani, biashara imefungiwa mahali fulani, kazi imefungiwa mahali fulani, lazima tuwatoe, lazima vitoke katika jina la Yesu. Hebu sema hii ni wiki ya maachilio. Lakini kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Anarudia tena, anasema watu hawa mnaowaona wamevaa suti, wanadundika, wanakula, wanaimba, ni watu walioibiwa hawa. Yaani usione hivi hawa wanacheka lakini wameibiwa. Usione hivi hawa wamevaa suti wanapendeza, wameibiwa hawa. Isaya prophet huyu anasema, nabii Isaya, wameibiwa. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vinaweza mtu anaweza akaibiwa, umeibiwa kabisa. Alafu sasa ameibiwa, lakini watu ni watu walioibiwa, aha, na kutekwa. Ili iweje? Wote wamenaswa, aha, katika mashimo, ndio wamefichwa katika magereza. Mtu hawezi kwenda gerezani pasipo kuhukumiwa. Ukiona mtu amepelekwa gerezani, maana ameshahukumiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu kabla hajahukumiwa aendi gerezani, anakaa maabusu, sehemu inaitwa maabusu. Huyo bado hajahukumiwa, anasubiri hukumu. Akifikishwa mahakamani akahukumiwa, anapelekwa gerezani kutumikia nini? Kifungo. Sasa tunaanza kuona kuna kitu kinaitwa kifungo, vifungo vya rohoni. Kuna watu wanatumikia vifungo vya rohoni, wako magerezani, wameshikiliwa kwenye nyumba za uovu. Tunakuja kwenye kitabu cha Isaya 42 pia tunaona nyumba za uovu wameshikiliwa, lakini wameshikiliwa kitu gani kilichofanya washikiliwe? Vifungo, wamefungwa kwenye nyumba za uovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ukipelekwa gerezani maana yake nini? Ukipelekwa gerezani ndio unakuta sasa unavikwa na mavazi ya gereza. Hakuna mtu anaitwa amepelekwa gerezani akavaa nguo zake za nyumbani, anavalishwa mavazi ya gereza, wawe uniform na wengine. Maisha yako yanakuwa yanatawaliwa na mamlaka nyingine.